Tunawaheshimu Morocco, moja katika mataifa bora kwenye football katika bara la Afrika ni Morocco. Tunawaheshimu kwa sababu ya ukubwa wao, lakini pia tunawaheshimu kwa sababu wao ndio waandaaji wa haya mashindano, lakini hatutaogopa. Jana bahati nzuri nimepata nafasi ya kuongea na wachezaji wawili wa national team. Moja na saa niliwaambia wao wataingia 11 na sisi tutaingia 11 uwanjani.
We
Wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia na miguu miwili. Na nikamwambia inawezekana.
si ndio unasema we ndio ulikuwa unaongea nao.
Yes. Nikamwambia inawezekana. Nendeni mkalipambanie, nendeni mkalipiganie taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasikuogopesheni kwenye makaratasi. Rashid, ukiangalia kwenye makaratasi leo utawaona wa Morocco tayari wako mbele zaidi ya nini? Ya timu ya taifa Tanzania. Lakini ninyi juzi waandishi mliingia kwenye makaratasi kwenye grupu letu Tanzania mkuipa nafasi ninyi, mpaka uzalendo waandishi uliwashinda. Leo tunazungumzia katika timu zilizoingia 16 bora kwenye bara la Afrika katika mashindano ya AFCON, Tanzania tumo. Kama Ivory Coast aliweza kutokea kwenye best loser kuwa bingwa, Tanzania tunaweza kutokea kwenye best loser kwenda kucheza fainali ya mashindano ya AFCON. Mimi nawaamini wanajeshi 25 waliokuwa Morocco chini ya Mwalimu Gamondi wanakwenda kuipambania nchi. Jana nimekaa usiku baada ya kuongea na yule mchezaji na wale wachezaji, nikaangalia historia ya Gamondi. Kwanza, moja katika walimu wana maajabu makubwa, Michael Gamondi anakuja Dar es Salaam Young Africans ilikuwa haina historia yoyote kwenye football. Yeye ndo amekuja kutengeneza historia kwenye football ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Akatoka Gamondi akarudi tena Tanzania, akaenda Singida Black Star au ukipenda ite Yanga B. Usiniulize swali.
Basi tulize ndio la mwisho. Sawa. Tuendelee.
Usiniulize Rashidi, tutakosana.
Sawa.
Gamondi ndio aliyokwenda kutengeneza historia kwenye Singida Black Star aka Yanga B. Nani anabisha?
Kwamba ni Yanga B.
Taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gamondi anakuja kutengeneza tena historia na alipeleka 16 bora. Nikisoma hizi rekodi namuona Gamondi anaendelea kutengeneza rekodi na CV nzuri. Amini usiamini, yabebe haya maneno. Morocco anakwenda kufa kwao. Kwanza sisi kutajia Morocco hatuogopi. Kwetu tuna Morocco mbili, tuna Morocco hoteli na tuna Morocco kama kijiji. Hawa Morocco miezi mitatu iliyopita tulicheza nao katika uwanja Benjamin Mkapa, wakapata kigoli chao cha kuzuzia kile. Pascal ananisikia Chindo, Shomari ananisikia Kapombe, Mbwana Ali Samatta ananisikia Captain Kevin John. Wamebeba zamana la taifa ili wakapambane. Inawezekana. Taifa la milioni 60, wao ndio wanabeba mioyo ya Watanzania, wao ndio wanabeba matumaini ya Watanzania. Wana kila sababu ya kwenda kuipigania bendera ya Tanzania. Wao ni mabalozi. Sasa hivi wako Morocco, wamekwenda kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rashidi, nisikilize Rashidi. Wakatengeneze vitu vitatu. Moja, wakatengeneze historia ambayo tutawaandika kwenye kalamu ya wino kwenye maisha yao. Wao ndio walipeleka kwa mara ya kwanza fainali au nusu fainali ya mashindano ya AFCON. Lakini pili, wakatengeneze historia na wakajiuze. Leo unapokwenda kupiga big match katika mechi 16, nikuibia ni siri waandishi wa habari. Jana nilikuwa naingia kwenye Google naangalia mechi inayosubiriwa Afrika nzima na mechi ambayo inatarajiwa kutazamwa na watu wengi katika bara zima la Afrika ni mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco. Waende wakajiuze.
Asante sana.
Nimemaliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Star.
Mungu ibariki Simba.
Hans Rafael anaukosea mpira, Farahani anaukosea mpira,
Taja wote.
Nazareth Upete mzee wa kukopa kopa. Leo kanipiga simu asubuhi anataka nimkopeshe milioni 2. Milioni 2 asubuhi.
Anaambia ndugu yangu, kama umekaa vizuri nikopeshe milioni 2 Nazareth upete. Namuuliza milioni 2 ya nini? Anasema ile gari ninotembea nalo deni bado sijamaliza.
Alikodi.
Kwa hiyo niseme tu hawa wachezaji wanaoachwa, ninyi akina Mavara ndio mnazungumza na kuwapa historia kubwa na kuwasifia hali ya kuwa hawana sifa ambayo nyinyi mlikuwa mnasifia.
Akina Conte, akina Dumbia.
Rashidi mdogo wangu huwa nikimwambiaga anasema brother unazidi sana na kusema kwa sababu nahitaji ubadilike. Sijawahi kumuona kwenye maiki yake akisema yale ambayo alikuwa anayasema wakati Musa Conte anakuja Yanga. Alikuja kunioje hapa kwenye ukuta huu. Rashidi anasema amemkosa kiungo bora. Wewe kiungo bora akakopeshwa, japokuwa embe na samani inauzwa, lakini kiungo bora akakopeshwa. Nasikia anakwenda kwa mkopo. Hiyo tandika ukienda kulitaka nanasi ukopeshwa unalinunua kwa keshi.
Kwa kama nanasi sasa.
Nanasi lina thamani linauzwa.
Kwa bwana nanasi.
Kwa hiyo niseme wao juu ya timu zao ndio wana maamuzi namna ambavyo ya kwenda. Lakini nimewasihi na niliwaambia mapema, wende wakafanya kwa maslahi mapana ya vilabu hivi, lakini pia wende wakazame kwenye kanuni, kwa sababu mimi naamini kwamba timu zote zinashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakaangalia kanuni, kama kanuni iko released, basi wana mamlaka kufanya kile ambacho wanastahili kukifanya katika
Labda kama mdau wa michezo sasa, hizi timu zetu hasa hizi timu za Simba na Yanga ni timu ambazo malengo yake ni makubwa, na tunasikia wanazungumza kwamba malengo ni kulitoa ili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inapofika stage kwamba mnawarudisha wachezaji wale wale ambao hakuna hata tetesi za wao kuhitajika sehemu nyingine, inakuwa ina maana gani kama mdau wa mpira sasa wewe?
Rashidi,
Na hapo ukirifaa kwa mfano kwa Miquissone ambaye alienda kule akarudi, yani kwamba na unaona hakuna tetesi akihusishwa na vilabu vingine vikubwa kama hivi vinavyoitaka kombe la Champions League.
Rashidi, tuheshimu taaluma.
Sahihi.
Huna swali ambalo utakauliza mimi majibu sina, nimeshajibu yote. Leo nani aliyepewa dhamana katika technical bench kuicoach Simba?
Sibeka sasa hivi
Kama yeye anasema namtaka fulani, nani wakubisha? Ikitokea hilo,
Lakini wengi wanaorudi hawadeliver kila ambacho.
tuheshimu taaluma. Endapo ikitokea kweli, tuheshimu taaluma.
Tusubirie tu siku moja hata Shabalala anaweza karudi.
Tuheshimu taaluma. Tuheshimu taaluma.
Wakati wanazungumzia hilo kuheshimu taaluma, bwana Jean Charles Ahoua anahusishwa kuondoka ndani ya Simba. Ni jambo la kawaida mchezaji kuondoka, lakini endapo ataondoka, unadhani shida itakuwa ni nini?
MVP wa ligi NBC atakuwa ameondoka, historia ameitengeneza vizuri. Ametoka kwao Ivory Coast akiwa MVP, amekuja Tanzania japokuwa hajatangazwa amekuwa MVP. Mimi nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye quality yake ni kubwa, alikuwa anapaswa kuendelea kubaki Simba, lakini mimi naamini kwamba football ni biashara. Mtu anafanya kutokana na namna ambavyo ilivyo. Kama kuna klabu nyingine ikawa kweli imemtaka, maslahi yamekuwa makubwa zaidi, mimi naamini ni kumteka heri, kwa sababu sisi watu wa Simba tunaamini katika bara la Afrika bado vipaji vingi vipo. Leo wakati tunamleta Jean Charles Ahoua, maneno yalikuwa mengi. Moja, waandishi wa habari mlisema mchezaji wa kawaida Simba kubwa, lakini leo nyinyi waandishi wa habari mmebadilika. Mnauliza akiondoka pengo lake ataliziba nani? Lakini jaribuni kufikiria kabla Charles Ahoua pengo lake nani aliziba. Kwa hiyo mimi naamini bado wachezaji Afrika wako wengi. Na bahati nzuri management ya Simba si wavivu kutafuta nini? Wachezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi namappreciate sana, ni mchezaji ambaye akiondoka ameacha historia na ameacha alama kubwa kwenye ligi ya NBC pamoja na timu ya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tusubirie dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 1, tarehe 30 tutajua nani anatoka.